Angalia Al Kheri Online TV.
Faida ya kutoa sadaka ipo wapi? Sikilizeni ndugu zangu, wallahi Mtume anatuhamasisha sana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma min yaumin yusbihu alibadu fihi, kila siku ambayo watu tunapoamka asubuhi, si leo ni Jumatatu kuamkia kesho Jumanne, kesho Jumanne asubuhi, kesho Jumanne asubuhi kuanzia saa 11 alfajiri, illa malakani, kuna malaika wawili yanzilani, wanateremka duniani. Kila siku kuna malaika yanzilani wanateremka duniani. Fayaqulu ahaduhuma, huwa anasema mmoja katika wale malaika, Allahumma, ewe Allah, mimi malaika wako umenituma hapa duniani, ati munfiqan khalafa, mpe huyu aliyetoa sadaka, aliyofanya khairati, mpe badala. Malaika wanaitikia amin na Allah anaitikia amin. Huyu ni malaika anamuombea dua mtu aliyetoa sadaka, na wakati huo umeshatoa sadaka wewe. Kuna mtu umeshamnywesha chai, kuna mtu umeshamnunulia maji, inawezekana kuna mtu umemsaidia jambo lilikuwa linamtatiza maskini, umemsaidia wewe, unaingia katika dua ya malaika. Halafu malaika wa pili anaomba dua, wayaqulu al-akharu, malaika mwingine anaomba dua, Allahumma, ewe Allah, mimi malaika wako umeniteremsha hapa duniani, a'ti mumsikan talafa, mpe huyu aliyeacha kutoa sadaka, mpe hasara. Allah anaitikia amin. Rawahu al-Bukhari fi kitabi zakat, babu qawlihi ta'ala fa amma man a'ta wattaqa, wa Muslim fi kitabi zaka babu fil munfiq wal mumsik. Kwa Imam Muslim ni hadithi ya 100 ni hadithi ya 1010. Kwa hiyo hapa tutapata faida kwamba anayetoa sadaka anaombewa dua na malaika nzuri. Hivi unasemaje dua ya malaika? Haina ubani, haina udi. Tena anateremka yule malaika maalum. Leo Jumatatu, leo kuna watu wameombewa dua nyingi sana na malaika sana, wenyewe hawana habari. Sawa jamani, sisi tuliopo darasani tujitahidi. Wallahi sadaka kidogo sana, kidogo, yani unaona kitu kidogo sana, sawa, unaona kidogo sana. Chukua mfano, unaona hizi sehemu zilizowekwa msikitini, sehemu za kuchajia simu, uongozi wa mwenye mkuu jazahumullahu khairan, kushirikiana na watu wema na nyinyi, ambapo mnakumbuka na nyinyi mnakuwa na sadaka. Unakumbuka siku ile ya Ijumaa tulipokuja kumzika Sheikh Adam ibn Ahmad rahimahullah, wasa Allahu qabrahu wa nawwara Allahu qabrahu bibarakati alquran wa bibarakati a'malihi salihah. Mwenyezi Mungu amweke pahala pema watu wema, watu ahlul Qur'an wanaondoka hao. Siku ile unakumbuka tulichangishana hapa, sawa? Hebu angalia pale panachajiwa simu mbili, pale panachajiwa simu mbili, pale simu mbili, simu ngapi hizo? Sita. Haya, hapa panachajiwa simu mbili, simu mbili, simu mbili, sita jumlisha sita unapata ngapi? Na simu 12. Sawa. Na inawezekana hata sadaka msikitini utowi, lakini unachaji simu yako kwa sababu baadhi ya nyumba nyingine watu wanaishi hawana umeme maskini, hasa nyumba za kupanga. Inawezekana huyo mtu ambaye ni zamu yake kutoa umeme kafunga simu. Maanake kuna style siku hizi mtu akipigiwa simu kama anadaiwa ama ana jambo ambalo linamkera hataki kuzungumza na watu, akipigiwa simu tu akiona kwamba huyu anayenipigia simu anaweka hapa, sisikii, kuna upepo mkali, kumbe anapuliza hapa. Hiyo ndio habari ya mjini hiyo. Hii utaipata wapi kama uishi Dar es Salaam hiyo? Hayo ndio mambo ya mjini hayo. Ndio mambo ya mjini hayo. Sasa hebu fikiria, angalia hizi feni, feni nyingi sana. Hizi feni na uhakika ukiziuza, hizi feni ukiziuza zote lazima ununue kiwanja Mbagala na utaanza kujenga. Kabla huja haya mafeni makubwa bado umeacha, ambapo Feni moja 250,000. Haya, 2.5, 2.5 milioni. Milioni 2. Haya, milioni 2.5. Ukijumlisha na si umenunua kiwanja Mbagala na unaanza kujenga. Lakini kuna watu wamesema ya Rabbi, mimi feni hii nanunua mimi. Mwingine ananunua feni mbili. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Sasa hawa wanaombewa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefika muda wa adhana. Sahaba huyu Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema anna rajulan, hakika mtu mmoja, saala Rasulallah sallallahu alayhi wasallam. Kuna mtu mmoja alimfuata Mtume akamuuliza swali. Sikiliza swali aliuliza hilo. Ayul islami khairun, ni tendo gani katika Uislamu kilifanya lina thawabu nyingi sana? Ayul islami khairun, yani ayu khisala au ayu amru, yani ni jambo gani katika Uislamu ukilifanya lina thawabu nyingi sana? Sikiliza vizuri, kila mmoja. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Katika haya mambo yanayoelezwa, washindane wenye kushindana. Kariakoo kuna watu wengine wanashindana kula vitumbua 10. Siku moja nimemkuta mtu mmoja amefanya mashindano ya kula mikate miwili. Mikate miwili, amekula ile mikate mpaka inamzidia, anatoa macho na mimi utadhani roho inatoka. Alipomaliza tu yote tu, akamwambia jamani, nisubiri kidogo chooni. Sijui amekwenda kufanya nini. Sasa watu wanashindana kula mikate miwili, na mkate mmoja una slice ngapi? 12, si ndio? Kwa ina maana takriban kama slice 24, kapiga zote. Kapiga zote. Sasa watu wanashindana. Na kama kule kwetu Kigoma, tunajua sisi watu wa Kigoma tulivyokuwa wabishi. Watu wa Kigoma sisi wabishi, mashallah. Tena ubishi sio kama ni sisi ni wabishi. Mtu akiona anasema unishindi. Hata kama sijui, unishindi. Eh bwana, mimi unishindi. Si vipi asema? Eh bwana, amekushinda. Mada amekuta watu wanabisha wengine, alafu eh bwana, amekushinda huyu jamaa. Niachie mimi aka jamaa. Mimi ndio nakaweza. Hajui mada yenyewe wameanzia wapi. Sasa pale nyumbani kwetu pale kijijini, mimi nimezaliwa kando kando mwa ziwa Tanganyika, karibu na hifadhi ya taifa Gombe. Mimi nahitaji Gombe kwa sababu ni karibu na nyumbani. Katika hifadhi ambazo nadra kuziona zinatangazwa tangazwa katika utalii ni Gombe. I don't know why. Why Gombe imesahaulika? Pale katika hifadhi ya taifa Gombe, ile hifadhi ya taifa Gombe imeanzishwa mwaka 1944 kwa historia tuliyoelezwa na wazazi wetu. Maana mimi ni mzaliwa pale. Na ile sehemu inaitwa Kasegera. Inaitwa Kasegera. Ni hifadhi ya taifa Gombe, ina vitu vingi sana muhimu sana kwa nchi ambavyo Wizara ya Utalii inatakiwa iliangalia ili jambo vizuri, lakini nadra kuisikia Gombe. Lakini ala kuli hal, lakini babu zetu, wazee wetu walikuwepo pale, walihamishwa mwaka 1944 wakaletwa katika kijiji chetu ambapo ndipo nimezaliwa mimi, Mwamgongo. Na imeitwa Mwamgongo kwa sababu ni kijiji ambacho kipo katikati ya milima. Yaani ningekuwa na uwezo wa kipesa ningekuchukua mzee wa Maokoto Mtoro TV, ushafika mara mwaka 92. Sasa ungekwenda na mimi mtoto mwenyewe wa pale nikakuonyesha, ungepata historia nzuri na nina uhakika watazamaji wako wangepata faida, Waislamu na wasiokuwa faida, na wangeijua Gombe ni nini. Sawa. Sawa, mimi ni mtoto wa pale Gombe. Sasa katika moja Ya mambo ambayo huwa yanatokea pale kijijini, watu huwa wanashindana kuvuta mtumbwi. Yaani kuna watu wanashindana upeleke majini na kuna wengine wanasema wanashindana kuupeleka juu, wanavutana. Basi tu nguvu tu, huyu anapeleka juu, mwingine anauvuta ku. Sasa siku moja nimeshuhudia pale nyumbani kijijini, mtu anakula vitumbua 25. Kala vitumbua 25 mpaka alipofika kitumbua, yani unamwangalia anatoa macho namna hii, utadhani kama chupa, anahangaika namna hii. Mwisho alifika pale anasema naomba mnisamehe, sirudi tena, nimekoma. Vitumbua 25 unafanya mchezo? Sasa mambo ya kheri watu wanatakiwa washindane.
Unaangalia Al Kheri Online TV.